Hiyo ndio inaitwa Austin School. Na mwalimu nayo ni mfano. Unaona?
Otelemi osalino lokote na motopia chibude otaka ule wewe yobeba pesa yo, yobeba pesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gagat, Tozoba no gagat, Yuma no gagat, Tozoba no gagat.
Sema napambana sasa hivi na barabara ya kutoka njia panda ya Kongo kuja Mpwapwa mjini. Barabara hiyo ikiwekwa lami, watu wengi watakuja Mpwapwa, watu wengi wataleta watoto kusoma katika shule hii ya Austin. Niwaambie tu kidogo, juzi tulikuwa na kikao cha bodi ya barabara ya mkoa, nilipeleka habari ya barabara yetu ya kuja Mpwapwa. Ndugu zangu, Mpwapwa imedumaa kwa sababu hatuna barabara, hatuna mwingiliano wa watu wengi, kwa sababu watu wanaogopa kuleta vyombo vyao huku, watu hawawezi kuwekeza, lakini watu hawawezi kuleta watoto wasome katika shule nzuri kama hii ya Austin, kwa sababu wanajua Mpwapwa hakuna hata njia ya kufika Mpwapwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilipokuwa kwenye kikao juzi cha bodi ya barabara ya mkoa, nilipeleka ombi hili katika ile bodi, na kwa bahati nzuri Mungu alisaidia nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa mfuko wa barabara wa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mwenyekiti wangu ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, mimi ni msaidizi wake. Kwa hiyo nina nafasi ya kwenda kuzungumza kwa watu wa TANROADS kwa urahisi zaidi kuliko nilivyokuwa hapo juzi kabla ya juzi. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwahakikishie shule hii inaweza kukua sana kama miundombinu yetu itarekebishwa, hasa barabara. Imekuwa ya pili kwa ufaulishaji wa watoto kwa mwaka huu, lakini bila shaka waliotubeba sana ni shule ya Austin. Tujipigie makofi wazazi. Sisi kwa upande wa serikali na upande wa mbunge tutapambana na miundombinu ili Mpwapwa yetu iwe Mpwapwa mpya kama tulivyokuwa tumepanga.
Shule ya Austin Pre and Primary School ambayo iko Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Shule hii ni ya kwanza ya mchepuo wa Kiingereza ambayo ina miaka 6 mpaka sasa. Changamoto tulizokutana nazo katika wilaya hii ni kuileta hii elimu ya lugha ya Kiingereza katika wilaya hii ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo watu mwitikio wao ukawa hafifu na wazazi kutokuweza kulipa ada na wengine kulipa kidogo kidogo, ambapo ikachelewesha maendeleo. Lakini shule hii mpaka sasa hivi imekuwa vizuri na inafanya vizuri. Kama mwaka jana darasa la 4 tulishika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya 3 kimkoa kati ya shule 288. Lakini vile vile shule hii inatoa usafiri, inatoa huduma ya chakula cha mchana na pia tunatoa huduma ya baby care au baby class, wale watoto wadogo kwa ajili ya kuwalea kwa wazazi ambao hawana watu wa kukaa na watoto majumbani kwao. Pia tunaendelea kupambana na changamoto hizi kwa sababu pia kuna tatizo la usafiri. Mpwapwa ina barabara mbaya ambayo magari yanaharibika mara kwa mara, na pia ina tatizo la maji. Maji ni kidogo Mpwapwa, kwa hiyo tunalazimika kuyapata kwa kudrill visima au kuyavuna kwa ajili ya mvua. Lakini tunaahidi kufanya vizuri zaidi na kuwa bora.
Wowote na saa yoyote, usisahau kusubscribe Mpwapwa TV, bonyeza kengele unaiona chini ya video hii uweze kusubscribe. Asante.